Hukmu salati al-Eid lin-nisa, hukmu ya sala ya Eid kwa wanawake. Qala Ibn Baz: yusannu lin-nisa'i huduriha ma'a al-inayati bil-hijabi wat-tasatturi wa 'adami at-tatayyubi. Ni sunna kwa wanawake kuhudhuria swala ya Eid, yapendekezwa kwa wanawake kuhudhuria swala ya Eid pamoja na kuzingatia suala la kuvaa hijabu ya kisheria na kujistiri na kutojitia manukato, kinyume na wanawake wengi wa leo, nasallallahu alaihi wassalama. Utakuta mwanamke yuaenda kuswali swala ya Eid, lakini ile dhambi anayoipata si sawa na ile ibada anayokwenda kuifanya. Vile anavyojipamba na kujitia manukato, kaenda sehemu kama ile ikawa ni fitna, ikamsababisha yeye kujikusanyia madhambi makubwa badala ya kupata lile jambo ambalo lapendekezwa kwake yeye. Na katika fatawa Lajna Daima wasema khuruju nisa li salati al-eidaini sunnatun muakkada, kutoka wanawake kwa ajili ya kwenda kuswali swala za Idi mbili ni sunna iliyokokotezwa, iliyotiliwa mkazo, lakin bishart an yakhrujna mutasattirat la mutabarrijat, kwa sharti wakitoka watoke wakiwa wamejistiri, sio wakiwa katika hali ambayo wana upungufu katika stara yao. Wallahu almusta'an. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: الذي نرى أن النساء يؤمرن بالخروج لمصلى العيد يشهدن الخير ويشاركن المسلمين في صلاتهم. Kile ambacho sisi twaona ni kuwa wanawake waamrishwe kutoka swala ya Eid, waende wakaswali swala ya Eid uwanjani na washuhudilie kheri na washirikiane na Waislamu katika swala yao, wa da'awatihim, na pia washirikiane na Waislamu katika mkusanyiko kama ule, na yale mawaidha yatakayotolewa na yale maombi yatakayofanywa pale. Lakin yajibu alayhinna an yakhrujna tafilat ghair mutabarrijat wala mutatayibat fayajma'na baina fi'li sunna wajtinabi alfitna. Lakini wakitoka wawe watajistiri, wasio watakuwa mutabarrijat, nyuso ziko wazi na wako wakawa katika hali ambao hawakujistiri, na pia wasijitie manukato. Kwa hivyo wakusanye baina ya mambo mawili, kufanya sunna na kujiepusha na fitna.